Aliyekuwa katibu wa ACT Wazalendo tawi la Kijijini katika shehia ya Makangale, hatimaye hii leo amepata nafasi ya kuzungumza mara baada ya katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Meto Hamis kufika kwa ajili ya kukabidhi vifaa kwa ajili ya ujenzi wa maskani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo hilo la Kijijini, vifaa ambavyo vimetolewa na mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Zawad Amr. Akizungumza katika kikao hicho, ameeleza furaha yake juu ya kile viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambacho wamekifanya, akimtolea mfano Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba Zanzibar inaendelea kubaki kuwa salama na inapata maendeleo, huku akiahidi kutoa ushirikiano zaidi, lakini wakitupia lawama kubwa katika chama chao cha ACT kwamba si chama cha maendeleo bali ni chama cha watu binafsi, na ndio sababu ya wao kuamua kuondoka huko na hatimaye kujiunga.
Ile dhamira mliomwomba Mheshimiwa Mwakilishi na mie mkanieleza, na katibu wangu bingwa wa wilaya akalifanyia kazi, na leo hii tuko hapa kukabidhi ahadi ya CCM, na kwa kweli hatujafika hata miezi 6, kama tunao labda miezi 3 tu tangu nije hapa, na leo ahadi hii imekwenda kutimia. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwakilishi kwa kazi nzuri ya kutekeleza ahadi zako, lakini pia unatekeleza ahadi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha taasisi zetu za Chama cha Mapinduzi ziendane na zifanane na chama chenyewe, na kukabidhi rasmi hivi vifaa vilivyotolewa na Mheshimiwa Mwakilishi wa jimbo hili la Konde.
Ongea kama mwenyekiti wa tawi la mwenyekiti wa maskani ya Kijijini. Kwanza tumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujalia kutoka kwenye chama cha upinzani, tukaingia kwenye chama tawala. Na hakuna kitu kingine ambacho kwa kimetushawishi kutoka kwenye chama cha upinzani tukaingia chama tawala isipokuwa ni maendeleo yake makubwa anayoyafanya. Hakuna rais yoyote ambaye kwa katawala katika nchi hii ambaye kuwa amefanya vitu vikubwa kama alivyofanya Dr. Mwinyi. Kama ingelikuwa yawezekana, rais ana uwezo wa kukaa miaka 30 au maisha yake, Dr. Mwinyi angekaa maisha yake katika nchi hii kwa vitu anavyofanya. Hicho ndicho kitu ambacho kwa kimetushawishi kwa rais anavyofanya vitu vizuri sana. Na tumeambiwa, nafikiri kasahau hapa katibu mwenezi, njia itatengezwa muda si mrefu. Na watu wa misitu walikuwa wanagatigati ya kuwa wamesema kama misitu isipunguzwe, sijui isifanye hivi, lakini rais amesema msitu upunguzwe ili barabara iwe pana, watu wapate kupita vizuri. Jamani, nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Jamani, muda hautoshi, lakini huyu kiongozi hata tukokota sote tuingie kwenye chama tawala. Hakuna mtu mmoja atabaki kwenye ACT. Huyu kiongozi ni jasiri, huyu kiongozi ni jasiri na kiongozi ni jasiri. Asanteni sana. Karibuni katika maskani.